Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Assume wewe ni mwenye kampuni ama mimi Ezra ni mwenye kampuni. Niko na kampuni ambayo nimeweza kuwaajiri watu. Mimi ndiye napaswa kulipa rent penye afisi yetu ipo ama penye wewe unafanyia afisi, kwa sababu hizi media houses kubwa kubwa, kila mtu yuko na afisi yake mahala ambapo anafanyia kazi, na hiyo media house ndio inalipa afisi za hawa watangazaji rent. Lakini sasa hizo media house zikose kulipa pesa za rent, nani ambaye ataulizwa? Ni kampuni, na itakuwa ni aibu kwa kampuni. Mbona ninazungumza hivyo? Leo siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2025, taarifa zimeweza kutolewa kutoka bungeni, na hizi ni taarifa za ukweli wala si porojo. Zimeweza kutolewa bungeni kwamba wabunge wote walifungiwa afisi zao kwa kukosa kulipa rent, kwa kukosa kulipa kodi katika jumba la KICC. Unajua wabunge kando na kwamba wanapitisha miswada bungeni, kila mbunge yuko na afisi yake upande wa KICC. Serikali ndio inapaswa kulipa hizo pesa lakini serikali haijawahi lipa pesa za kodi rent mpaka zimeweza kufika 50 million. Na President Ruto amekuwa akidonate 20 million kuelekea kanisani, 100 million sijui ziweze kujenga nini, ili hali afisi mahala ambapo afisi za wabunge ziko halipi rent. Hatujaweza kusema eti kwamba asitoe pesa kanisani, lakini sote tunajua kwamba zile pesa ambazo anatoka kanisani kama sadaka sio pesa zake. Those are proceeds of corruption. Sikiliza jinsi ambavyo taarifa hizi ziliweza kusema. Taarifa hizi ziliweza kusema kwamba members of parliament were unable to access their offices on Monday, May 12, due to rent arrears. The lawmakers were locked out of their offices at the Kenyatta International Convention Center, KICC, over unpaid rent amounting to more than 50 million. Na hata sio 50 million, it is more than 50 million. Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba their plight came just days after the Parliamentary Service Commission tried to salvage the situation by appealing to the KICC management to allow the MPs back into their offices as efforts to settle their arrears continued. Kuna kitu ambacho naomba nikisome alafu tuweze kujadili. According to reports, the Parliamentary Service Commission had promised to clear the outstanding balance before the close of the current year, which ends on June 30th. Kuna taarifa muhimu ambazo naomba niweze kukusomea. In the letter, the PSC had long-standing relationship with KICC, which spanned years, and this was enough grounds for the landlords to extend courtesy by allowing commission some time to settle their arrears. The PSC claims that there have been delays due to exchequer and budgetary constraints, but this has never stopped the commission from meeting its rental obligations. These arrears totaled to 134 million and were broken down in 2023-2024. Katika barua hii kwenda chini inasema kwamba tangia President Ruto alipoweza kuingia mamlakani ndipo serikali imeweza kuchelewa ama kuanza kususia kulipa kodi ya afisi mahala ambapo wabunge wanakaa. Kutoka hapo nyuma kipindi cha Uhuru Kenyatta, pesa zilikuwa zinalipwa kwa wakati, lakini sasa hivi pesa zinachelewa kufika kwa wakati kabla hawa wabunge hawajaweza kufungiwa afisi. 50 million hizo ni pesa kidogo kwa taifa. Serikali inakosa 50 million kulipia wabunge kodi, rental arrears, lakini President Ruto yuko na pesa, anaenda kanisani, ana donate 100 million, ana donate 50 million, ana donate 20 million kujenga kanisa. Na mnishike vizuri, mimi sijapingana na serikali isijenge na sijapingana na viongozi wasijenge makanisa, ila mjue zile sio pesa zao, ni pesa za wananchi wa kawaida. Hebu jiulize kama wanakosa kulipa rental arrears. What about sasa masomo ya wanafunzi? What about madawa hospitalini? What about sasa kuna pesa zitapatikana kweli Gen Z waweza kupewa kazi? Kwa sababu hao wabunge ndio wamekuwa wakipiga kelele kutoka bungeni wakisema kwamba Gen Z walikufa, wakasympathize na waka move on, lakini hawajawahi zungumzia issue ya kumlipa mwenye KICC pesa zake. Sote tunajua kwamba KICC ni ya serikali, but iko na management. For you to access an office at KICC you must pay. Na wabunge serikali ndio inapaswa kuweza kuwalipia, hailipi. Sasa kama ilipii wabunge, wananchi wa kawaida mna expect serikali iweze kuwapea madawa? Wananchi wa kawaida mna expect Gen Z waweze kupewa kazi? Watapata wapi pesa? Sijui wazo lako ni lipi. Tuko na matatizo.